Asilimia kubwa ya watu waamini kuwa na utajiri ni kuwa na pesa nyingi benki au kuna pesa nyingi ambazo mtu anaziona pale, mtu anadhani ndio utajiri sahihi. Je, huo ni ukweli? Unatambua recently kumetokea tukio ambao Wachina wamekamatwa zaidi ya bilioni 2 ikiwa katika mifuko yao. Hiyo ni asilimia kubwa ya watu hudhani kuwa na mali au kuwa na pesa kiasi hicho kikubwa kinakufanya wewe kuwa tajiri. Hii video itakuonyesha kitu tofauti zaidi, itakuonyesha mali 10 mtu kama wewe unaangalia hapa hii video unaweza kumiliki ili uwe tajiri na kuepukika kesi na gharama za kupoteza pesa zako pasipokuwa kuwa na njia mbadala. Kabla sijaanza katika video, ningependa kuwa wish happy new year na wakati wa sikukuu sikuweza kupost, so happy new year kwa huu mwaka 2026 uwe mwaka wa baraka na fanaka tele. Asanteni kwa kunisupport, kulike, kushare video. Wanachama tunazidi kukua, sasa tuna zaidi ya 1,300 subscriber na watch hours zinakaribia 100,000. So goal yangu mwaka huu ni kufikisha zaidi ya watch hour 300,000 na pia tufike subscribers zaidi ya 10,000. Naamini mwaka huu tutafika, goal ipo mule mule. So kuliko kupoteza muda, pia kuna merchandise yetu Washindi Mug na Washindi T-shirt. Washindi Mug kwa shilingi 30,000 tu, Washindi T-shirt ni kwa ajili 35,000. So asset hizi nitaziarrange kwa njia mbili, nitaziarrange kwa liquid asset na non-liquid asset. Asset kwa Kiswahili ni mali, kwa nitakuwa natumia lugha mbili tofauti. Nikisema liquid asset ni zile mali ambazo ziko rahisi kubadilishika kuwa pesa. Unamiliki mali ambazo ukipata shida ya ghafla ni rahisi kuzibadilisha ukapata pesa hapo hapo, ili uweze kutatua jambo lako au utatue opportunity yako uliopata fursa yako kwa wakati huo huo. Na liquid asset ni asset ambazo sio rahisi kuhamishika kuwa pesa. Maana yake ukiwa uhitaji fursa au tatizo la haraka, itakuwa ugumu kubadilika kuwa pesa hapo hapo. Najua hii itakuwa inashindwa kukuelewa kwa haraka sana, so mbele ya video utaelewa maana gani nachoongea. So katika hizi liquid asset na non liquid asset, nitaanza na liquid asset. Liquid asset namba moja, guess what, ni cash. Ndio, ni pesa. Pesa hutengeneza pesa. Sasa pesa kama yenyewe siku zote haipandi thamani. Kwa nini haipandi thamani? Kutokana na mfumo kwa bei na kupandisha kwa thamani ya interest na mambo kadhaa. Kwa mfano 10,000 ya 2015 ulikuwa unaweza labda kununua tray mbili kwa mfano, lakini hii 2025 10,000 unanunua tray moja. Maana yake imepunguza uwezo wake wa manunuzi au uwezo wake wa pesa. So hii pesa, kwa nini makampuni makubwa duniani kama vile Microsoft, hata hapa nchini Azam kina Bakhresa wanakuwa na hazina kubwa ya pesa? Kwa sababu inawasaidia kupata fursa ama kutatua matatizo yao ya haraka. Maybe wamepata fursa ya kuwekeza katika gesi na inahitaji hela bilioni kadhaa. Kampuni yenye pesa taslimu ya haraka inaweza ikafanya biashara hiyo kuliko mtu ambaye pesa zake nyingi ameweka kwenye non current asset au non liquid asset. So pesa inakuwa kama tiba ya haraka ya kutatua matatizo au kuweza kugrasp fursa kwa haraka, opportunity. Asset namba mbili ni hisa, stocks. Ni aina ya uwekezaji ambao mtu anakuwa na umiliki wa asilimia kadhaa wa kampuni, na hizi hisa kwa Kiswahili inaweza ku exchange in the market, ambapo market yetu hapa Tanzania ni DSE ambayo ikisimamiwa na CMSA. Lakini REITs kwa upande mwingine, hizi ni aina ya uwekezaji zinaweza kuwa act katika market, zinapanda na kushuka. Mara nyingi hizi zinawekezwa katika real estate, ambapo mtu hana uwezo wa kujenga mahoteli makubwa, anaomba funds kwa The public through the stock exchange or through the exchange hiyo rate, wanawekeza pesa na mwekezaji anapata faida kulingana na kile alichokuwekeza mradi ukikamilika. So sasa hivi kumekuwa na ukuaji sana wa investment hususan katika upande wa hisa. Tumeona makampuni kama vile CRDB zimeperform vizuri mwaka uliopita, ambapo imeweza kupanda zaidi ya asilimia 50 ya hiyo ya mwaka jana. Kuna kampuni nyingi kama vile NMB, kuna CRDB ambayo nimetoka kuiongelea, kuna kampuni ya sigara, kuna TBL, kuna Swiss. So kuna makampuni mengi sasa hivi ya kuwekeza. Soko limekuwa lina uchangamfu, na kwa sababu ya watu wanaanza kupata uelewa uzuri wa kuwekeza katika hisa, ambapo imeongezeka kuwa na volume kubwa ya wawekezaji. Asset ya pili ni mutual funds au ETF. Mutual funds na ETF, so kwa sababu hivi vitu ni tofauti. Mutual fund ni mifuko ya pamoja ambapo watu wanawekeza kwa gharama ya siku husika. Kama kipande cha ukwasi leo hii ni 500, basi utawekeza kwa gharama hiyo. Kesho yake gharama inaweza ikapanda na kushuka. Kwa upande wa pili, ETF, Exchange Transfer Funds, ni aina ya uwekezaji na act kama hisa, ambapo makampuni au watu binafsi wanayaweka sokoni wawekezaji kuweza kuwekeza. Hii inawasaidia wale wenye mtaji mdogo kuweza kuwekeza zile kampuni ambazo walikuwa wanaziazimia kuziwekeza kwa pesa kidogo na kupata faida nzuri au faida kulingana na uwezo wao wa mtaji. Mfano, labda ulikuwa unataka hisa ya kampuni ya Warren Buffett ambayo ni zaidi ya dola 100,000. So mtu wa kawaida hawezi kuwekeza hiyo hela, lakini kampuni inaweza kutengeneza ETF ya mfano ya kampuni ya Warren Buffett yenye kianzio kidogo na wawekezaji wakaweza kuwekeza na ikawekwa katika soko ikamanipulate performance ya kampuni ya Warren Buffett. So hiyo ndio maana ya ETF. Asset nyingine tunaingia katika upande wa semi liquid asset. Semi liquid zina act both as liquid na non liquid. Ya kwanza tunaanza na real estate. Real estate hii sio jina geni. Real estate ni aina ya uwekezaji ambapo unawekeza katika ardhi au unawekeza katika nyumba. So kuna commercial na residential real estate. Residential hii ni real estate ambayo mara nyingi watu wanawekeza katika nyumba za makazi au viwanja vya makazi kuuza. Commercial, mtu unawekeza katika vitu kama vile maframe, apartments, hotels na vitu kadhalika. So real estate kama real estate, uzuri wake una tax benefits ambao unakukinga katika kodi na pia inasaidia katika value ya kuongezeka. Kumbuka nyumba kama nyumba nayo inaweza ku appreciate, lakini ku appreciate kwake kutokana na ardhi. So ardhi inavyozidi kwenda muda inazidi kuongezeka thamani na thamani. So as time goes, ardhi ya mwaka 2020 haitakuwa sawa thamani yake mwaka 2025. Huo ni uzuri wa ardhi. So itakuchukua muda mrefu na zingine zinaweza kuwa zaidi na zaidi ya miaka 10, 15 ili kuweza kufika ile thamani mtu anaohitaji. So real estate mtu anaweza kuwekeza katika ardhi au katika majumba au katika frame, na pia inaweza ikakufanyia kazi. Unaweza kwa waajiri watu wa property management kama mtu una apartment, una frame, na sasa hivi kuna Airbnb, biashara nzuri mtandaoni inazidi kukua. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya kuweza kufanya biashara hii ya real estate, ni kutunza mali zako, sio kwa pesa za kawaida. Ya tano ni commodities. So commodities hapa tunaweza kuongelea hususan katika hizi markets. Unajua katika soko la uwekezaji kuna soko za kuwekeza katika stocks, kuna soko kuwekeza katika ETF, mutual funds, lakini kuna soko la commodities. Commodities tunaweza kuchukulia mafuta, minerals, gold, silver. Unaweza kununua gold, silver asilia yenyewe wenyewe, kwa sababu mfano gold imeweza kubeat inflation over miaka na miaka, so unaweza ukatunza Pesa yako kwa gold, unaweza kutunza pesa yako kwa silver, ukanunua silver ukaweka ukatulia. Sometimes watu wengine wanatunza kwa kununua mafuta, sometimes wanatunza kwa kununua wine. Hapo tunaangalia actual. Sometimes watu wanatunza kwa kuangalia forex. Sasa kwa nini hapa forex nimesema forex na sio pesa? Labda mtu ananunua dollars anazihold, hapa tunasema investment, anazihold kwa muda, zikipanda thamani anaziuza. So commodities zinaweza ukachukua zenyewe kama zenyewe ukakuwa unaziweka unazitunza uzihold upate bei, au kuna zile market husika maybe kwenye mitandao. Kwa mfano moja ya market ambayo ina trade commodities za aina mbalimbali ni Chicago derivative markets ambao wana trade gold, wana trade iron, wana trade silver, wana trade mafuta, wana trade forex, wana trade hata corn, wana trade hata unga kama utapanda thamani. Hizo ni aina mbali ambao tunaweza kusema ni derivatives, ni among nazo za commodities unaweza ukatrade. Hilo ni somo lingine, lakini commodities ni aina ya vitu ambavyo ukiviweka ukivishika vinapanda thamani, havishuki thamani muda unapozidi kwenda na kwenda. Okay? Ya sita hapa ni crypto. Watu wengi wataweza kusema kwa nini crypto nimeweka kwenye semi liquid, kwa sababu hapa tunaongea investment na sio trading. Kuna tofauti. Trading mtu anataka speculation profits kwa hapo hapo siku husika, ni kama kwa njia ya kawaida mtu ananunua na kuuza, so yeye anataka faida ya hapo hapo, lakini kama investment crypto ni semi liquid ambayo itahitaji muda uwekeze katika coin au crypto ambayo ni halisi na ambayo unaijua itapanda thamani kwa muda. Kwa mfano Bitcoin ambayo hafu yake inakaribia kuisha sasa hivi na zaidi thamani ya milioni 100 au zaidi ya milioni kadhaa sokoni. So kuwekeza katika crypto it's a very nice way ukiwa na uelewa na elimu na professional ambao wanaweza kusimamia, au ukajifunza mwenyewe ukafanya research yako. Ni njia nzuri ya kuweka mali yako isikae tu kama pesa au isikae kama kitu kingine, iwe inapanda thamani, lakini it's very volatile, ambapo inaweza ikapanda na kushuka hapo hapo. So ni kuwa makini na kuweza kuwekeza kwa akili. Tunakuja katika segment ya non liquid. Hizi ni ngumu kubadilisha kuwa pesa. Tukianza ya saba ni collectibles. Okay, collectibles. Collectibles hizi ni aina ya uwekezaji ambao watu wanakusanya vitu mbalimbali duniani ambavyo vinaweza kupanda thamani. So kuna mtu anakusanya labda art ambayo ni aina uchoro, michoro mbalimbali ambao unaweza ukaweka, kwa mfano michoro ya Mona Lisa, ya Picasso, ya huyu nani huyu alomchora Mona Lisa, nao hakuna wachoraji siwezi kujua, lakini watu wanatunza mali kwa kutumia arts. Yani arts, mtu ananunua arts, arts inaweza kuuzwa tatu dola 100,000, dola 200,000. Watu wanakusanya zile kadi kwa mfano za wachezaji mpira za Pokemon, au maybe mtu ana collect rare cars ambao kazi ambazo na ziko limited edition, labda zimetoka tano duniani nzima au zimetoka 10 duniani nzima. Mtu anawekeza katika hayo magari kwa sababu zinajua zinapanda thamani. Njia nyingine watu wanawekeza katika saa, watches, kwa mfano wanunua Rolex au makampuni mengine makubwa duniani, wanajua saa ni njia moja ya kutunza mali kwa kutumia saa yako, sababu saa zingine original ambao unanunua kwa mtu original zinatengenezwa na madini na vitu kadhaa, huwa zinapanda thamani, hazishuki thamani. Kwa njia nyingine unaweza kukusanya pesa yako kutafuta collectibles, wale watu wa adventure, wale wanataka kutafuta arts, wanatafuta saa, wanatafuta rare cars, vitu kama hivyo. Ni njia sahihi ya kupata pesa yako au kutunza mali yako isipotee kiurahisi. Cha nane ni biashara. Okay, biashara nayo ni njia nzuri ya kufanya mali yako kuwa na utajiri. Ndio kwa nini nimesema biashara, kwa sababu ujuzi wako, kitu chako kuweza kusolve tatizo, kuweza Kutoa furaha, unaweza kufanya chochote ambacho kinaweza kusaidia au kuburudisha au kufanya chochote katika jamii, ni rahisi kuweza kuwa tajiri. So business kama business ni opportunity ya wewe kuserve people kwa interest ya kukulipa. So more as you do well, na it takes time, kwa sababu biashara mara nyingi zinaweza zikachukua miaka 6, 7, 8, 9, 10 kumature. Lakini sometimes kwa teknolojia tumeona mtu anaanza kufanya even au kutengeneza pesa ndani ya miaka 2, 3. So inategemea na aina gani ya biashara na aina gani ya hard work au na aina gani ya skill au smart mtu anaotumia kufanya biashara yake. Ya tisa, hii nimeweka mwishoni nayo kwa sababu watu wengi wanaogopa sana kuwekeza katika elimu na skill, okay? Sababu hiyo ni uwekezaji, kwa sababu elimu na skill ukiweza kuipata itakusaidia kupata vyote hapo chini, kupata kufanya biashara nzuri, kuweza kuwekeza katika hisa, kujua namna gani ya kuwekeza, kujua vitu gani vya kufanya ili uweze kuwa na financial freedom. So elimu na skills ni kitu muhimu sana kama mtu unataka kuwa tajiri. Usichoke kupata maarifa, hata kama mtu una pesa nyingi, una biashara kubwa, put yourself ambapo unaweza kupata elimu, kupata maarifa yatakusaidia kukuza sio tu kiakili na pia kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ulikuwa unasubiria ya 10, ila kabla sijafika ya 10, yeyote ambaye ameweza kusikiliza kufika video hadi hapa nampa kudos. Please like video na share kwa watu wengi. Ya 10, watu wengi wanaisahau hii. Unajua, sio mtu uanze kuingiza pesa mfukoni, ila tu kumbuka kuna sometimes utatoa pesa mfukoni. Na kitu kizuri cha kuwekeza sana sana, hivi nitataja viwili kwa zinakaa wakati mmoja, ni cha kwanza, uwekeze katika afya. Afya ni kitu muhimu, health. Sababu health usipowekeza kwa ufasaha haitakuongezea pesa, bali itakutoa pesa, itakutoa pesa, itakutoa nguvu, itakugombanisha na watu, itaonekana wewe sio mtu wa maana. So ugonjwa ni kitu sio kizuri, kwa afya ni muhimu. So wakati tunatafuta pesa, kumbuke kuweka afya yetu vizuri, kula vizuri, kufanya vizuri, kuvaa vizuri, kufanya check up, kuwa msafi, vitu vyote. Ukiwa na afya nzuri pia utaweza kuenjoy pesa zako za vizuri, isiwe the other way ambapo unapata pesa mali nyingi lakini unaishia hospitali kuumwa, unashindwa kunini. Na hiyo hata afya kwa ujumla, pia kuwekeza katika masuala ya imani, ya kifamilia, ya kidini. Hapo tunaingia kwenye perspective ya mindful au ya behavior, kwamba kuwa na njia nzuri kuinvest katika mahusiano. Kama una mke, una watoto, unawekeza muda wao kufurahi, kuwekeza kwa Mungu, Muislamu, Mkristo, dini yoyote, kuwekeza na Mungu wako spiritual, hiyo nayo ni kitu nzuri sana ili kuweza kuensure. Sometimes vitu vyote hivi tunavipanga kwa juhudi zetu na nguvu zetu, ila mwisho wa siku tupate kibali kutoka kwa Mungu ili aweze kusimamia haya yote tunayofanya. So hii video nadhani imeweza kukufungua macho na kukupa mwaka, imekupa mwasaa au fasaha nzuri ya kuweza kujua mwangaza gani naweza kuanza kuwekeza mwaka huu 2026. So feel free kuandika hapo comment namna gani umejifunza katika hii video, na pia tunatoa kwa watu 10 wa kwanza tutatoa consultation ya jambo ambalo wanaotaka, na tutakuwa natoa e-book yetu ya ishara ili uweze kuzijua hizi kwa ujumla. So feel free, watu 10 wa kwanza utapata ishara e-book bure ili uweze kusoma kizaidi hii video leo. So Niliweza kuiongea hapa. Kwa yote nataka kunicheki, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba yangu 25575285506 7. Narudia tena kwa Kiingereza +255 752 855 067. Na pia inapatikana katika email, unaweza kutafuta hapo chini zimeandikwa business@lotuscreekinternational.co.tz au email nywele@lotuscreekinternational.co.tz. So ziko hapo chini, unaweza ukaziona. So ni hayo tu, kama hii ni maono ya Innocent Mshindi episode 3. Asante, tukutane ijayo, chao.